Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sakata la msanii Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Fahyma limeendelea kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Fahyma kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii Rayvanny kwamba amefilisika kwa sasa hivi hana maokoto, lakini pia record label yake ya Next Level Music ni kama vile imekufa kwa sababu hakuna msanii yeyote ambaye anatamani kujiunga katika record label hiyo kwa sababu ni record label ambayo haina mafanikio yoyote. Sasa baada ya Fahyma kumtolea mapovu mabaya sana kwenye mitandao ya kijamii mzazi mwenzake Rayvanny, bana Rayvanny na yeye aliamua kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuhitaji kulipata lile gari lake ambalo alimnunulia Fahyma katika siku kuu ya wapendanao, na Fahyma bana ilibidi tu alirudishe hilo gari na kurudisha funguo kwa mwenyewe. Na unaambiwa kwa dakika hii ni kama vile Fahyma anapitia kipindi kigumu sana, kwani siku ya leo bana Juma Lokole ameamua kuvujisha meseji za hadharani kuonesha waziwazi kwamba Fahyma amefilisika na kwa sasa hivi hana chochote ambacho anakitegemea, kwani tunafahamu Fahyma ni mfanyabiashara, ana duka la nguo, lakini pia ana saluni yake ambayo ilikuwa inafanya mambo ya makeup, mambo ya urembo na mambo mengine mengi tu ambayo Fahyma anajishughulisha nayo. Ni kama vile Fahyma ameamua kujishughulisha kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa sasa hivi ule msaada wa Rayvanny Fahyma tunaweza kusema baada ya kushindwa kukaa sawa na mzazi mwenzake, ni kama vile Rayvanny alikuwa anamlipia kodi za fremu zake, lakini kwa sasa hivi tunafahamu baada ya wawili hao kugombana, bana kila mmoja alishika 50 zake. Sasa unaambiwa Fahyma ile frame ambayo alikuwa anaitumia kama saluni bana ameshindwa kulipa kodi, na Juma Lokole ameanika meseji za waziwazi kuonesha hadharani kwamba Fahyma hilo swala limemshinda na ametolewa vitu na mwenye nyumba nje. Sasa baada ya hizo meseji kuvuja, bana watu wengi sana wakawa wamemuonea kweli huruma Fahyma na kudai kuwa ni mwanamke ambaye anapambana huku na kule kwa ajili tu ya kuendesha maisha yake baada tu ya kuachana na Rayvanny, lakini unaweza kuona ni kama vile ng'ombe wa maskini ya zai hivi. Sasa nitakwenda kukuonesha hizi meseji ambazo Juma Lokole amezivujisha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anachati na mtu ambaye yupo karibu na duka la Fahyma. Alipiga picha ili duka la Fahyma, baadaye akamwandikia meseji Juma Lokole kwamba mwanangu, Fahyma kodi imeisha, kashindwa kulipa mwezi mzima, kamzungusha mwenye frame, katolewa vitu. Akasema saluni imeenda hivyo. Juma Lokole akasema mtume kweli pesa hana kwani? Na kupigia ni ajue ka maana. Sasa unaweza kuona hizi meseji Juma Lokole alikuwa anachati au anawasiliana na mtu ambaye yupo karibu sana na fremu ya Fahyma, na inaonesha wazi kwamba Fahyma ametolewa vitu vyake vya saluni nje, kwamba ameshindwa kulipa kodi. Sasa baada ya Juma Lokole kuanika ukweli huu, watu wengi mbalimbali wamejua ukweli kwamba mtu ambaye alikuwa anampa kiburi Fahyma basi ni msanii Rayvanny. Licha ya kwamba Rayvanny anaweza akawa na mapungufu mengi sana, lakini Rayvanny alikuwa ni mwanaume ambaye anajitahidi sana kumsaidia Fahyma na kumpushi katika hizi biashara zake, lakini kwa sasa hivi ni kama vile Fahyma amefilisika moja kwa moja na kuonekana ni kwa namna gani ameshindwa hata kulipa kodi ya fremu na kutolewa vitu nje. Kwa sasa hivi alichobakiwa nacho ni hiyo fremu ya duka lake la nguo, ndicho kitu ambacho kinaendelea kumsaidia, lakini hii saluni tayari mwenye nyumba amekwisha toa vitu nje na anahitaji Fahyma asirudi tena katika hiyo frame, kwani amekuwa ni mtu ambaye anamzungusha sana katika swala zima la kodi. Sasa mashabiki wengi wakawa wanajiuliza haya maisha ya mastaa ambayo wanayanika kwenye mitandao ya kijamii, unakuta star mkubwa kama Fahyma anavaa gauni la milioni 2, milioni 3, na inakuwaje sasa anashindwa kulipa kodi? Kuna kitu gani ambacho hawa mastaa wanakificha nyuma ya pazia? Inakuwaje star mkubwa anashindwa kulipa kodi tu ya fremu? Sasa hiyo nyumba ambayo anaishi inakuwaje kuwaje? Kwa sababu wameshakuzoea wanaanika maisha yao kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanakaa nyumba ya milioni 5 kwa mwezi, milioni 10 kwa mwezi, kama ambavyo tumekwisha kuwazoea, lakini fremu tu ameshindwa kuilipa. Sasa hichi ni kitu gani ambacho mastaa wamekuwa wakikificha? Lakini pia tunaweza kuona msaada mkubwa wa Rayvanny kwa Fahyma ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia baada tu ya kuachana ni kama vile Fahyma hizi biashara zake hawezi kuziendesha vizuri, kwa sababu kiwango ambacho Rayvanny alikuwa akimsapoti ni kiwango kikubwa sana. Ukiangalia ameshindwa hata kulipa hii frame ya saluni yake Basi unaweza kuona ni kwa namna gani Fahyma anapitia kipindi kigumu kwa sasa hivi baada tu ya Rayvanny bana kuachana naye, hali yake imekuwa ni mbaya sana, na ukiangalia yeye ndio mtu ambaye anakaa na mtoto. Sasa ndio maana tunaweza kusema tunapata picha ya ile Fahyma kwa nini alienda kudai haki za mtoto wake kwenye ustawi wa jamii, kwamba anahitaji matumizi, Rayvanny aendelee kulipa matumizi ya mtoto wake kupitia ustawi wa jamii. Kumbe kipato cha Rayvanny kina msaada mkubwa pia katika maisha yake. Ukiachana mbali na mambo ya mtoto, basi huwezi kuamini kwamba kile kiwango ambacho Rayvanny atatakiwa kukilipa katika malezi ya mtoto basi kitamsaidia pia na mama yake ambaye ni Fahyma, kwa sababu ukiangalia hata Frame ameshindwa kulipa, basi ni kwa namna gani huyu mwanamke bana yupo katika kiwango kibaya sana katika kipato chake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya kuonekana wazi Fahyma ameshindwa hata kulipa frame yake? Nini cha kumshauri huyu Fahyma kwa kipindi hichi? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.